Ni mgonjwa gani katapika mbele ya mlango wa chumba cha operation?
Dokta, hapana, hakufanya makusudi. Alikuwa katoka kula ili ashibe ndo aende akatoe damu.
Ni kwa nini ale paka vimzidi? Yuko wapi kwanza?
Yupo wodi namba 2 ya wanawake.
Ngoja nikamshindue. Ehe, we dada, ndo nini kukaa unatapika tapika kama umekula nyongo ya mamba? Hiyo hospitali ya baba yako?
Dokta, hapana, sio hivyo. Yaani sikuwa na hamu ya kula, nilijilazimisha tu nipate nguvu.
Huwa ni ulafi. Kwa nini ule haraka haraka ule ushibe mpaka uvimbewe? Huwa ni ulafi. Yaani huna mia ya kula. Kwanza umekuja hapa ugonjwa wenyewe haueleweki.
Dokta, hapana, sio hivyo. Nimeambiwa na uvimbe kwenye kizazi.
Kizazi kitaacha kujivimbia kwa ndani, kila siku kinapokea mbegu mpya. Yaani kwanza chenyewe, kwani chenyewe hakichoki, ila wagonjwa wengine.
Dokta, kumbuka mimi ni mgonjwa. Hao sio maneno ya kumwambia mgonjwa. Huwezi ukaniambia mimi maneno kama hayo mbele yangu, dokta.
Ulitaka niongee mbele ya nani? Mimi ndio mwenye hospitali, sitaki kupangiwa.
We nesi, mimi nakuja hapa taka daktari hapa eh. Mke yangu kaja jana, nasema yeye naumwa presha, nyie nafanya operesheni ya moyo. Hii hospitali gani eh? Makubwa haya. Sawa, msubiri kidogo hapo, anakuja sasa hivi.
Jamani, kelele za nini tena hapa?
Kwa hiyo wewe ndo daktari kwenye hospitali hii eh?
Ndiyo, vipi Sharukani, wa shida gani?
Mimi nilikuwa taka wewe. Mke yangu kaja jana hapa nasema yeye naumwa presha, nyie nafanya operesheni ya moyo, nyie taka uweke yangu we.
Kwani presha si msituko wa moyo? Sasa si tuna makosa gani? Ulitaka tumchane ubongo? Mkeo mwenyewe tumemfanyia operesheni, tumemkuta na mbegu za pilipili mpaka mmea umeota. Nimekuta mchicha kwenye mapafu. Kwani mnakulaga mboga mbichi mbichi?
Hivi we nasema nini eh? Nasema nini? Mke yangu nazidiwa, we bado naongea ongea. Nitafunga wewe kama ke yangu kifa, we kama ke yangu japona, takoma mimi.
Kwani muhindi we na mkeo nani mgonjwa? Kama mbona kama wewe ndo mgonjwa? Umekuja huko, umekuja hapa sijui kulalamika, "Oh, mke wangu kachana mmoja, sijui kachana chana mmoja, sijui na presha presha, sijui presha ikaenda na kurudi." Kwanza ni zalau zake zimemponza. Anakuja hapa asema eti anasema amini madaktari wa Tanzania, tukishindwa sijui tukishindwa kumfanyia operation aende India. Sasa nimemvuluga mmoja, aende India akamwekee moyo wa nyani.
We ni shetani sana. Sasa sikilize mimi eh. Mimi napiga simu, we jui mimi, we jui mimi nani, nitafunga hii hospitali.
Utajua mwenyewe, ukitaka mpigie Sandeo, ukitaka umpigie Babu Deo, sijui umpigie, utajua mwenyewe. Hebu kwenda bwana. Mkeo amekutwa na pilipili zimeota kwenye figo. Ingekuwa mkeo ni mzima. Yaani kwanza ningejua ningeitoa hiyo figo nikaipiga bei, sema inawasha. Hivi chooni waga mnafunga AC Wahindi?
We na kuhusu nini? We na akili kweli?
Gawanya kwa tatu. We nesi, mgonjwa aliyepata ajali jana ya kunywa sumu kwa ajili ya mapenzi, akiamka mpe sumu afe kabisa, kwa sababu hana ndugu.
Mi nimekuja hapa dokta, nataka kutoa mimba.
Ulibeba ya nini?
Hapana, imeingia bahati mbaya na sipo tayari kuzaa na watu wasiojielewa.
Kwa hiyo kuliko kuzaa na watu wasiojielewa ni bora uzae na mamba na kenge wanaojielewa. Ulitanua miguu ya nini kwa mtu asiyejielewa? Au sehemu zako za siri ndo hazijielewi kwa kuwa zinapitisha vitu tu, ni kuwekaweka tu chochote?
Kwani dokta, mambo mengi ya nini? Si ni kitendo tu cha kukupa hela kadhaa tunatoa, sio mara ya kwanza, nishazoea.
Yaani tena kumbe ushazoea. Mimi sitoi mimba za papatu papatu. Ulitoa bikira ya nini kama hutaki kuzaa? Hiyo hospitali sio kwa ajili ya magonjwa ya kujitakia, na inaonekana hapo ulipo haujui mimba ni ya nani. Una wanaume kama umewaumba wewe, unanuka uzinzi mpaka kwenye macho.
Hivyo ni dokta wa aina gani? Una maneno gani ya hivyo unawapa wagonjwa? Haiwezekani, niambie tu niondoke.
Kuwezekana inawezekana. Twende kwenye chumba cha upasuaji, nikutolee kizazi chako, nikuwekee kwenye mfuko, kakihifadhi kwenye kabati. Kwanza wewe mama gani una roho ya nguruwe? Hufi mpaka lungu. Wewe mama yako angekutoa sasa hivi ungekuwa wapi? Mimba sitoi, bora nikuue wewe mtu mzima na akili zako timamu.
Hapa hakuna hospitali.
Ni kweli hapa kuna eneo la makaburi. Hapa ulipokaa wewe umekalia kaburi la bibi yako. Hebu toka! Kuweka komwe kama ugali wa juzi. Tena unakuja hapa na sura yako nzito kama uzito wa marehemu, sura nzito kama futari ya magimbi. Eti yo, nataka kutoa mimba. Kama haupo tayari kubeba vinavyoingia, tia super glue huko chini.
Hii ni hospitali ya aina gani ambayo hamsikilizi maelekezo ya wagonjwa wanaoletwa? Mume wangu amekatwa mguu na kaja na tatizo la tumbo. Imekuwaje hii?
Ngoja dokta aje, maana mimi sikuwepo, nimeingia shift yangu leo.
Wewe ni nani unayepiga kelele kama vile umekodisha hospitali nzima?
Sio kupiga kelele. Mume wangu kakatwa mguu na mpaka sasa hivi sielewi kwa nini amekatwa mguu wakati alikuwa ana tatizo la tumbo.
Mdomo wake ana kiburi. Unaleta kiburi upo kwenye chumba cha operation. Nikachukua mguu, ila akiruhusiwa nitawapa mguu wake mkae kwenye friji, atakuwa anauangalia hapa na uona.
Unasemaje dokta? Unajielewa kweli? Eti ana kiburi. Kiburi gani mpaka mkate mguu?
Eti sijielewi na akili imekaa kiunoni. Wewe mtu unamuuliza vizuri, tumbo limekuanzaje? Ili nijue naanzia wapi. Anaambia oh, nifanye haraka haraka, anaumia. Kumbe chanzo kanyweshwa sumu na kwa mchepuko wake huko. Namuuliza, anasema nisikwambie. Kumbe nahangaika kumtibu malaya. Nikamwambia hiyo hospitali sio ya malaya, atoke akatafute pa kumtibu. Akaniambia eti yo akitoka ataenda kutangaza. Haya, sisi ni ataenda kuwatangaza hapa ni wauaji. Sisi ni wauaji. Sasa nimemkata mguu ili aende polisi na ushahidi. Halafu polisi wakija hapa nitawapa majibu, najua na wajibu nini.
Unasemaje?
Ingia wodini, katoe zombi lako peleke nyumbani. Au muwache niingie humo ndani nimalizie mguu wa pili, ubaki mguu wa katikati atembelee huo huo.
Dokta, usiku nakohoa, mchana sikohoi.
Una mpenzi au unaishi peke yako?
Niko peke yangu.
Yaani unaishi peke yako, unajitegemea, unakohoa na mengi, kodi wewe, mapenzi wewe, kichupa kimejaa hicho paka kinafurumia, utaacha kupaliwa.
Dokta, hapana, sio hivyo. Mimi huwa nasumbuliwa na kifua tangu mtoto. Kwa hiyo sijawahi kupata dawa. Sasa hivi ndio kinasumbua sana, usiku silali.
Yaani kumbe ni tatizo la kuzaliwa nalo. Kwa hiyo wataka mimi nibishane na Mungu alivyokuumba, eti haulali. Pombe zina kazi gani kwenye mabaa? Mungu kakuumba usumbuke na kifua chako, wewe unahangaika kukutibu. Kunywa pombe, vuta bangi, lala. Una kichwa gani cha kuja kusikia bangi na pombe? Usilale. Una kichwa, una pipa la takataka.
Ya dokta, mimi sikuelewi. Kama ukisema pombe ni dawa, basi ingekuwa nishapona kitambo, maana kunywa sana hata kreti moja namaliza. Namaliza peke yangu na silewi, na nikifika nyumbani nakohoa kama kawaida.
Ukiwa kilabu haukohoi, ule ukifika kwako ndo unakohoa. Kreti zima hulewi, wewe mwanamke au kiwanda. Kwa hiyo umekuja hapa kufanyaje? Tukupe kwilini unywe kama pombe ili uone kama utapata usingizi.
Nataka kujua kipi nitafanya nipone. Kama siponi niambie niondoke.
We usijihangaishe kupingana na Mungu alivyokuumba. Subiri kufa. We unajua kabisa unakohoa kama unalala kwenye simenti, bado wajitegemea, huna danga wala dunga mawe, vikoba, kila kitu wajilipia mwenyewe. Muda mwingine sio kukohoa, ni upwiru umekukaba koo. Tafuta pa kuupeleka, wanaume ni wengi, zoa zoa yoyote.
Samahani dokta, mimi sio kahaba. Alafu kama huwezi kunitibu niambie niondoke.
Kawaida ya dokta anatoa ushauri na saha. Saa sasa hivi saa 8. Huo ushauri ndo kama ifuatavyo. Mimi nikisema nikutibu, jua nimekuua. Nitakachokufanya utaacha umesaini namba na namba za ndugu zako utaniachia. Nikikuingiza kwenye chumba cha upasuaji na kutoa kifua naweka pembeni na kuwekea mgongo wa kiboko, tuone utakohoa au la.
We dokta muuaji sana.
Gawanya kwa tatu, katafute mwanaume, mishindo inakupalia hiyo, safisha kichupa. Eti nakohoa. Itafika hatua utatapika mpaka nguvu za kike, mbwa wewe.
Dokta, sishiki mimba.
Kizazi chako hakina mikono au?
Hapana, sio hivyo. Wakati nipo binti nilitoa mimba kama tatu na hisi ndo chanzo.
Kwa hiyo ina maana umetoa mimba mpaka kizazi kinavuja. Ukiweka mtoto anapitiliza. Sasa kama tatizo walijua, umekuja hapa kufanyeje?
Nimekuja kuangalia njia ambayo naweza nikaifanya nikapata njia mbadala ya kupata mimba.
Yaani hapo kupata mimba labda uzae na shetani. Umalaya wako ndo umekufanya leo huna kizazi. Yaani hiyo hospitali sio kwa ajili ya magonjwa ya kujitakia. Tena unakuja kabisa hapa umerelax, umekaza mdomo kama mlango wa mwendo kasi. Eti yo sishiki mimba. Nini sasa unataka ushike? Unataka mimba ikushike wewe?
We ni dokta gani wa maneno makali?
Eti maneno makali. Nikiongea hapa maneno yangu yanakuja na visu. Hapa hakuna tiba ya umalaya wako. Toka bwana. Umekaa hapa kushindanisha wanaume na sehemu walipotoka. Na hapo bado hujasema mpaka kizazi kioze ndio utajua ujui.
Huyo dokta huku yuko wapi? Mpaka sasa hivi mgonjwa wetu hajaamka.
Nini kwani?
Mgonjwa wetu mbona kafanyia operation ya kichwa? Kipi kimemkuta?
Jamani, Si mmesema malaria imepanda kichwani? Nimechana kichwa, sioni kitu. Na operation tumemfanyia mara mbili. Tumemshona mara ya kwanza, kumbe tumesahau simu ndogo ya kwangu kumii kichwani. Tukaamua kumchana tena, tukashona tena upya. Na kichwa kilaini, ana ngozi laini. Ila ataamka tu.
Dokta, ugonjwa mdogo vile umeenda kumchanachana kichwa kama vile kavamiwa.
Mbona kama wewe ndo mgonjwa? Hebu twende kwenye chumba maalum.
Siendi popote, naenda polisi, utakuja kujibu mashtaka.
Nyoko mshenzi wewe, ungekubali ukaona ningeenda kukufanyia operation nikakuchomoa akili. Mshenzi wewe, una kielele sana. Hii hospitali ni hospitali ya operation tu, hatupimi magonjwa. Kuna mtu kasema anaumwa kipanda uso, kumbe ana uvimbe. Tunajua komwe. Nimemchana hata bila ganzi, ana mdomo sana. Akipona ana Mungu wake.
Hii hospitali jehanamu.
Yaani hapo mpaka mseme, akiamka mniite mbwa.
Dokta, nina uvimbe kwenye kizazi.
Kwa siku unalala na wanaume wangapi mpaka wavimbishe kizazi?
Kulala na wanaume kivipi yani?
Wewe si umesema kizazi kimevimba? Unawezaje kukivimbisha mwenyewe? Hiyo ni mitungo, acha umalaya. Huo sio uvimbe, ni vichupa vya watu vimejaa. Mipira ina kazi gani? Au ndio tembea peku? We ukiweka temea tu umeumo. Mtu unakuta na mwezi mzima hajasukutua. Akifika mwisho chupa lita 1.5 inajaa nguvu za kiume, utaacha kuvimba kizazi.
Kwani dokta, ni makasiriko au ndivyo ndo ulivyo unavyojibu wateja?
Kwa mteja gani? Na hiyo sura ilivyokushuka kama mbu kapaliwa na damu. Hiyo hospitali sio kwa ajili ya magonjwa kujitakia. Kizazi kipo juu ya kibofu. Kadiria uvimbe ulipo, chukua wembe, chana, mwaga kichupa, shona mwenyewe. Nenda kwa fundi viatu, mwambie kuwekee kiraka juu, halafu ashone. Ukisikia maumivu ndio utaacha umalaya.
Kaka, kaka, tafadhali tafadhali. Huu sio moto mdogo kama unavyoniona. Unanichamba na kuangalia tu. Huo malaya wewe ndo kungwi wangu. Tena nikome, nimechezwa kwetu kabla ya kutoka.
Tena usinipazie sauti, usinifokee. Wanipazie sauti hospitalini kwangu. Unawasha moto sheli. Eti yo, nimechezwa kwetu. Umechezwa ngoma gani? Ama piano uleke. Umechezwa ungepata uvimbe. Shenzi kabisa. Kichwa kama mtungi umegeuzwa. Tena nisikilize wewe mwana kujisaidia baharini mchambia samaki. Mimi nikisema nikutoe huo uvimbe, utajionea huruma. Kwanza nitakushona kama nashona mpira wa makaratasi. Hata wewe mwenyewe ukijiangalia utacheka, japo utakuwa umeshakufa. Kwa hiyo ondoka tu.
Dokta, kuna mwanamke kaletwa anatakiwa kujifungua ila hajafikisha miezi, labda afanyiwe operation.
Nikikutuma ukawajibu hautowajibu sahihi, ngoja mimi nikuwajibu wewe mwenyewe. Na wewe kinyunya, wewe chapati ya Kimasai, beba kizazi chako na kichupa chako kapasulie kwako. Hiyo mimba ina miezi mingapi?
Ni 7 inaelekea 8.
Sasa huo uchungu unatokea wapi? Mrudisheni nyumbani akalalie tumbo litapoa.
Alalie tumbo na lilivyokuwa kubwa, si hata huwa mtoto.
Kwanza mtu mwenyewe mwembamba kama sigara kali. Nimemkuta kaala wodini kama kajichonga kama mwiba. Ndio mkaenda kumruhusu ashike mimba. He, kama vile kiliba tumbo, utaacha kusikia uchungu. Mimba nzito kwake. Hebu mrudisheni nyumbani. Na mume wake naye yuko wapi?
Alimkimbia.
Hata ningekuwa mimi lazima ningekimbia, nizee na mwiko kwa wewe kuweza.
Kwa hiyo
mlio wa kuku, bebeni nguzo yenu ya umeme pelekeni nyumbani. Uchungu unamshika unamuuma kwa sababu mimba imekaa kwenye mifupa, kwani yenyewe ndo haichoki. Wewe unaweza kujenga nyumba bila msingi, bila nguzo za matofali? Hapo yani hapo ni sawa na fimbo imebeba bahari. Utaacha kusikia uchungu.
Dokta, miguu yangu inawaka sana moto.
Unaishi motoni? Shetani ya jambo.
Sijakuelewa. Maana yangu ni kwamba mimi tatizo la miguu la kuwaka moto limeanza muda sana.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni barmaid.
Kuna tofauti kati ya wagonjwa na mang'ombe. Wewe ni ng'ombe, tena ng'ombe wa kafala. Unafanya kazi ya kutembea na kindoo kimejaa baketi za bia na ope na mdomoni kama umepewa kazi ya kuhesabu nyota. Miguu itaachaje kuwaka moto?
Dokta, sio hivyo mimi.
Jana ulivyoenda kazini umelewa?
Ndiyo.
Shenzi, shenzi, shenzi mara tatu, shenzi kabisa. Angalieni hii sanda ya chuma. Yaani umekuja hospitalini na eng'ofa. Utaacha kuona miguu inawaka moto. Mwana kujisaidia feri mchambia pantoni. Unaonekana kabisa we ni kamalaya malaya. Yaani ulifanya mapenzi na wateja wima wima. Ndio maana miguu yako inawaka moto. Umekuja na maeng'ova yako hapa nikukate miguu au?
Dokta, kwani ugomvi?
Gawanya kwa tatu. Nisikilize kwa makini na hayo macho yako kama ilizi ya wachawi. Hii sio hospitali ya magonjwa ya kujitakia. Ushaona wapi umalaya unatibika? Umalaya ni kama ngozi, hauwezi ukaubadili. Hata ukiolewa utatulia tu, utatuliza kilanga kumaliza umalaya labda ufe. Ukiendelea kukalisha hapo ndembe ndembe yako, nitashika miguu yako niikate, ukakae nayo kwenye friji ipoe.
Dokta, kuna chizi kaletwa.
Nini wewe? Chizi kaletwa? Ina maana nje ya hospitali yangu imeandikwa Yombo Hospital and Milembe Room. Ngoja nakuja. Aya, na wewe kiwakawaka. Vua nguo, angalia switch gani inayopiga shoti miguu yako kwenye mwili wako. Kata waya. Sasa kata mshipa wa goti, ndio utajua chumvi ni kiungo cha mboga au chumvi ni kiungo cha kidonda. Hehe, kawaje? Mbona inaonekana kichwa chake ni plus plus? Kaona kipi cha ajabu? Kaona utupu wa mbu?
Hapana, tulikuwa ndani tunaangalia TV. Ghafla tu akaanza kutupatupa vitu, ndo hali ikawa hivyo.
Yaani kumbe uchizi wako umeanza leo, kuwekea watoto mavitu ya kutisha tu.
Sio vya kutisha, tulikuwa tunaangalia nini mkanda wetu wa harusi, mimi na baba yake, japokuwa yeye mwenyewe hakuwepo.
Basi kama hajalogwa, mmemtisha na mashela yenu. Dawa ya chizi ni moja. Chukua kilungu chako safi cha kilo 5, unamshindua mawili matatu ya kichwa, akitulia jua kapona.
Jamaa, sitamua mwanangu.
Sasa ulitaka umuue mtoto wa nani ambaye hauna naye uchungu? Unakuja hapa mimi nimfanyeje? Nimpige shoti za akili? Kwanza sina muda wa kucheza na mazezeta. Hebu mtoe humu. Kamelogwa hapa, mnakaenda hospitali hapa. Nitakamaliza, kapelekeni Milembe huko.
Dokta, mgonjwa wa ICU kaamka na hali mbaya, njoo tumshtue mapigo ya moyo.
Mwacheni afe. Umeme mdogo. Nimalize luku kisa pigo lake la moyo limesimama. Kama kaweza kulisimamisha anaweza kuliamsha. Mwacheni afe huyo.
Dokta, mbona umeandikia nikatwe miguu?
Umekuja umesema ukitembea sana miguu inavimba na presha inapanda. Sasa huo uzee wako mvi mpaka kwenye figo, unataka utembee uende wapi? Huna watoto wa kuhudumia? Ushakula chumvi mpaka umeiona kama sukari. Wewe si mtu mzima, unaweza kuchambia bahari wewe.
Ndo nikatwe miguu? Mama, mbona umekaa sana? He, Yombo, wewe ndo dokta hapa? Dokta ameniambia eti nikatwe miguu. Yombo, tangu lini ukawa dokta?
Nikuulize wewe mama yangu unayenijua sana. Hivi nilikuwa najiuliza kwa nini najisikia kuwaua huyu mama, kumbe ndo mama yako, na sikujua. Nakumbuka ishaniambia sijielewi kwenye simu. Yaani ungechelewa kidogo ungemkuta atambalia tumbo kama nyoka, mikono na miguu hana.
Kwa ugonjwa gani alionao?
Miguu inavimba na mengi, anagubu mpaka kiunoni. We mama, utamchaguliaje mwanao mwanaume? Na ungevimba ikapasuka, mzee mzima umri ushakupiga chenga, baadaye utulie ndani usubiri kufa kumfundisha mwanao malaya umalaya tu. Haujui kumchagulia chagulia tochi na kumfundisha umalaya. Muache achague mwenyewe. Ipi akiwasha ina mwanga mkali. Muulize. Muulize, kuna siku nilishampelekea maji maana ule sio moto. Nilimfunga mguu mmoja kwenye feni ya juu, mwingine kamfunga kwenye mlango wa chooni, nikawasha. Akawa anazunguluka. Kila akienda mimi nipo kwenye kona.
Yombo, ndo maneno gani ya kuongea mbele ya mamangu?
Kipi mama yako akijui? Angekuzaa. Tena mama yako yaonekana wakati kijana alikuwa malaya plasi. Tena baba yako mwenyewe hajulikani alipo. Mama yako mwenyewe ndo huyo, mvuta sigara, anavuta sigara kama jiko la kuni kwenye kifua. Ataacha kuzaa mtoto gari la moshi linapakia wanaume kwa wiki kama sehemu za sisi za plastiki za kuvutika.
Mama, tutoke.
Mtoke kwa ngoma gani? Komando au hani ya Zuchu? Hebu tokeni bwana humu ndani. Baba, mimi miguu yangu inavimba na presha juu. Unataka upone ufanye nini? Mifupa haina nguvu. Na ningejua wewe ndo mama yake huyo kenge, ungekuta, yani angekuta umeshikilia maini yako unayangalia. Ungeenda mbinguni, ungetumia miaka 3 kuelezea alichokufanyia.